Katika kipindi kilichoisha nilizungumza kuhusiana na mambo yanayowakabili wanaume na nikasema kuna mambo 9 ambayo wanaume wanatakiwa kuyafanyia kazi. Cha kwanza nilisema wanaume wana athari ya makuzi, athari ambayo inawafanya wapoteze utambulisho wao. Kwa hiyo wanaume wengi wanaishi wakiwa na vitambulisho vya nje na sio vitambulisho vyao. Na hii ni kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuwakaribisha wanaume duniani. Sasa huku sitazungumza tena. Nitazungumza jambo la pili. Jambo la pili ambalo linakabili wanaume kwa sasa duniani kote, na hapa kwetu imekuwa kubwa sana. Wanaume wengi sasa hivi ni watumwa wa mahusiano, ni wahanga wa mahusiano. Kwa nini? Nitakupa sababu ambazo nimefanya tafiti practically. Katika kitabu hiki, ndio maana niliandika kitabu hiki cha Fumbo la Mahusiano, baada ya kugundua kwamba wanaume wengi ni wahanga. Watu wengi wanadhani kwamba wanawake ndio wahanga wa mahusiano, lakini mimi nakwambia wanaume ndio wahanga wa mahusiano. Kwa sababu gani? Nitakupa sababu. Kwanza, unatakiwa ujue kwamba kisaikolojia wanawake ni viumbe vya hisia na wanaume sio viumbe vya hisia. That's number one. Number two, unatakiwa ujue kwamba kisaikolojia wanawake ni wabinafsi kuliko wanaume. Hilo unatakiwa ujue. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba mahusiano mengi ambayo yapo, wanaume hawajaingia kwenye mahusiano kwa sababu wana upendo. Wanaume wameingia kwenye mahusiano wengi kwa sababu wana msongo, sio kwa sababu wana upendo, msongo. Kwa hiyo wanajikuta wameingia kwenye mahusiano na watu ambao ni wabinafsi kihisia. Wanawake wanahitaji kujisikia vizuri, ndio maana wanaingia kwenye mahusiano. Kwa lugha nyingine, wanawake wanaingia kwenye mahusiano na mkakati wa kujisikia vizuri. Ndio maana mwanaume asipowafanya wanawake kujisikia vizuri, wanaona hawana mtu sahihi kwenye maisha yao, na cha moto utakiona. Wakati huo wanaume hawaingii kwenye mahusiano wakiwa na ubinafsi wa kihisia. Wao wanahitaji la kimwili kwa sababu wana msongo wa kifikra na msongo wa kimwili. Wanaume wengi wameanzisha mahusiano kwa sababu ya msongo wa maisha. Kwa wanahitaji partner wa kuwasaidia kulainisha huo msongo wa maisha. Ndio maana ngono kwa mwanaume sio kitendo cha kihisia, ni kitendo cha kimwili. Ndio maana mwanaume yeye hahesabu mahusiano kama kitu cha kihisia, kitu serious kivo. Yeye anachukulia ni kama mission. Kwa mwanamke anapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume ni mission ambayo anatakiwa kuaccomplish kitu fulani kwenye maisha. Tofauti na wanawake. Wanawake ni wabinafsi kihisia. Ndio maana wale watu wanafuatilia mipira wasishangae kusikia watu kama wakina Pep Guardiola kwamba mke anasema amekuwa busy sana na kazi kuliko familia. Wanawake ni wabinafsi kihisia, na hasa katika ulimwengu tulionao sasa hivi wanawake ni wabinafsi sana kihisia kuliko unavyofikiria. Wanahitaji mtu atakayewafanya wajisikie vizuri, ila wao hawana muda wa kufanya mtu mwingine ajisikie vizuri. Umeona? Wao wanataka mtu awekeze muda kuwafanya wajisikie vizuri. Wanawake wa kizazi hiki sio kama wanawake wa zamani. Wanawake wa zamani walikuwa wanafundishwa kumfanya mwanaume ajisikie vizuri. Siku hizi hamna. Ndio maana ukiingia kwenye nyumba zetu siku hizi haukuti mitungi ya maji. Lakini wale mabibi zetu wanajua kwamba kazi ya mtungi haukuwa kwa ajili ya maji ya familia. MTUNGI ulikuwa kwa ajili ya maji ya mwanaume, kwa sababu katika tamaduni zetu sisi mwanaume anapokuwa amefanya shughuli nyingi za kiakili na kimwili, kuna ile hali ya kama anakata network kwenye akili. Kwa hiyo ili kumfanya kuthuz, ile kutuliza munkari wake, kitu pekee walichokuwa wanafanya mabibi wa kizamani ni maji ya kwenye mtungi. Wanazungumza na yale maji kabla mwanaume hajaja, wanayaweka kwenye maji. Kuna mti fulani wanachoma, wale watu wanaoelewa wanajua. Kama umewahi kuchemsha maji ya kunywa unajua hizi kanuni, kama umekaa na wazee unajua kuna mti fulani unachoma, unawekwa kwenye mtungi kabla ya kuwekwa maji, alafu maji yaliyoandaliwa vizuri yanawekwa mle, yamezungumzwa. Kwa hiyo mzee anaporudi, kitu cha kwanza mlangoni anapewa maji ya kwenye mtungi, kwenye zile mnaita kauli au birauli, I don't know. Kwa zamani ndio wanawake walikuwa wanafundwa kuwafanya wanaume wajisikie vizuri, kwa sababu wazee wa zamani walijua wanaume hawana hisia, wanawake ndio wana hisia.
Na ndio maana wanaume zamani akirudi nyumbani lazima anapotoka porini arudi na mnyama wa kumfanya mama ajisikie vizuri. Wakati una huo mama akimsaidia huyu baba asiye na hisia ajisikie vizuri, au aandaliwe maji ya kunawa miguu, au aandaliwe maji ya kuoga. Kwa alikuwa anapokelewa kwamba na yeye anatakiwa kujisikia vizuri kwenye ulimwengu. Lakini waulize swali, siku hizi wanawake wana muda huo? Hawana huo muda. Hata huko wanakusema labda mtu eti wanaenda sijui kwa nini watoto 2000 sijui imechepuka, hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo wanaume wanaamua sasa kuwa watumwa wa mahusiano wa kujifariji na ngono badala ya kufarijiwa na uelewa wa mwanamke kumuhusu mwanaume. Kwa wanaume wengi sasa hivi wamekuwa wagonjwa. Wanaume wengi wanadhani kutongoza sana wanawake, kulala sana na wanawake wengi ndio kuwa na amani, kunywa sana pombe kushinda baa ndio kuwa na amani. Utumwa wa mahusiano, siri wazee wetu waliificha kwenye mtungi wa maji. Ndio maana ukiingia kwenye nyumba za wazee, mtungi unakaa nyuma ya mlango. Yaani unapoingia tu hivi ndani, mtungi ulikuwa unakaa pembeni, kwa sababu ili mzee akija achotoe maji apewe kabla hajaingia ndani. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wapigani na wake zao, wale walikuwa wanavurugu na wake zao, kwa sababu tayari anaporudi nyumbani kuna ile hali, huyu mwanamke amejiandaa kumpokea mfalme wake na mfalme amejiandaa kukutana na malikia wake. Lakini siku hizi ukirudi nyumbani, mfumo wa mahusiano jinsi ulivyo sasa hivi ni wapambanaji wanaenda kukutana kwenye ulingo wa WWE. Umeona WWE ya mapenzi. Kwa sababu gani? Fumbo la mahusiano. Wapo ambao wamewekeza kwa ubinafsi, wanataka waje wajisikie vizuri, na wanawake wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu aidha ameshika ujauzito, hofu ya kuolewa, au hofu ya umri unaenda, kwa anatafuta mtu ambaye atakaa naye tu ili kujaribu kuzuia kuficha hiyo kwamba umri wake umeenda. Na wanaume wengi kwa sababu akishafunguliwa mapaja hatumii tena akili, anatumia hisia shauku ya nguvu zinazoenda chini ya mwili. Kwa hiyo akili tena haifikiri, anakuja kugundua baadaye kwamba kuna sehemu nilifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Umeona? Kwa anakuja sasa mwisho wa siku anakutana na mzigo ambao angeweza kuuepuka au kuumonita mapema mwanzoni. Kwa ndio maana wanaume wengi wana msongo, ni wagonjwa wa mahusiano. Hili ni tatizo linalokabili wanaume wengi, na ndio maana wanaume wengi wanapoteza uelekeo wa maisha. Kwa sababu gani? Wanakuwa na depression. Ukuu wao hauendi tena juu ya mwili, unaenda chini ya mwili, kwa sababu mahusiano hayapo tena kumsaidia mwanaume. Ndio maana siku hizi wanawake kusiu talaka ni kitu cha kawaida. Nafahamu watu wengi ambao nafahamiana nao ambao wanawake wao wamesiu talaka, wakitaka talaka waondoke. Siku mimi zamani wakati nakuwa nilikuwa najua wanaume ndio wanatoa talaka. Baadaye baada ya kuwa mtu timamu nagundua kumbe wanawake nao siku hizi wanataka talaka kwa sababu wanataka uhuru wa wao tu, wanataka kujisikia vizuri, lakini wao hawana muda wa kufanya mtu mwingine ajisikie vizuri. Wanawake wanadhani kwamba ukizalia mwanaume watoto utamfanya mwanaume ajisikie vizuri. Si kweli. Wanawake wanadhani kwamba ukimpa mwanaume uchi wako utamfanya mwanaume ajisikie vizuri. Si kweli, kwa sababu vitu vyote vya mwanaume havihesabu kama reality yake ya asili ya kiume, havihesabiki. Umeona, kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo kwa mwanaume ndio vinahesabika kama reality ya mwanaume. Sasa wanaume wengi ni wahanga kwa sababu wako kwenye mahusiano na wapambanaji wenzao. Mtu anakuambia tuko kwenye ndoa, lakini ukweli ni kwamba wako kwenye WWE. Umeona, wanapambania mkanda. Wenyewe wanaita ndoa ukiwaona na vipete vyao, lakini wanapambania mkanda wa WWE. Umeona bwana, wanakuambia sisi ni wapenzi, tuko kwenye mahusiano. Si kweli. Wengi wako kwenye WWE. Ni vile tu hawajitokezi hadharani na kusema, ni vile waandishi wa habari hawaendi kuwahoji, lakini ukweli ni kwamba wanaume wengi ni watumwa na wagonjwa wa mahusiano. Sasa ule ugonjwa wa mahusiano unafanya wanaume wengi wanakuwa kwenye depression, hata vijana wengi unafanya wanakuwa kwenye depression kwa sababu mahusiano hawayaelewi katika uhalisia wake. Mahusiano yanabaki kuwa fumbo na watu hawawekezi muda katika kufumbua fumbo hili, kwa sababu nakupenda ya mwanaume si sawa na nakupenda ya mwanamke. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Lakini sasa unajikuta katika jamii ambayo tunaishi, watu wanaishi hivyo, wanaita wenyewe bora liende, lakini ukweli ni kwamba tunazidi kutengeneza wagonjwa wengi. Hasa mwanaume yeyote ambaye tayari ni mtumwa wa mahusiano hawezi kuwa na focus na maisha yake, lazima tu kuna mahali atakuwa anajidrain. Kwa hiyo usione wanaume wengi wanaingia kwenye ulevi na mambo yote ya kufanana na hayo, ni kwa sababu wako drained. Na katika peo za uelewa ninazoelewa mimi, peo za juu za uelewa, unapoona mtu anaanza kutumia vilevi ili kuweka akili yake sawa, maana yake ni kwamba ukuu wake unamwagika, haupandi kuchipua, ukuu wake unashuka, unapotea. Kulewa sio ujanja. Kulewa maana yake unapoteza ukuu wako wa asili. Kwa lugha nyingine unajidhalilisha. Umeona? Hiyo sijui nini wanaita sijui ufataki na vitu vya kufanana na hivyo. Si kwamba ni ukuu, ni kwamba ni ukuu wako unashuka, unamwagika kwa sababu una depression. Umeona? Kwa ndio maana utasikia mtu anasema mimi niko busy na kazi, sitaki kuwa na mahusiano, mimi niko busy na ni heri kumpenda mama yangu. Nani? Zile ni depression. Watu ni wagonjwa na hawataki kujiambia ukweli. Sasa ili wanaume waweze kupona hapa ni kwamba wanaume wanatakiwa kuacha tabia yao ya ushujaa ya kutaka kushinda kila kitu. Huwezi kushinda kila kitu kwenye hii dunia, hususan kitu kama mahusiano. Huwezi kukishinda. Huwezi kumshinda mwanamke kwa sababu wanawake kwa asili ni wabinafsi wanaotaka kujisikia vizuri kihisia. Ndio maana mwanamke yuko tayari kuachana na mwanaume aidha wamekuwa naye kwa muda mrefu wherever, ili aolewe kwa sababu muda unaenda. Kwa sababu gani? Kuna pressure ya muda inamsukuma mwanamke atake kuolewa mapema. Lakini mwanamke huyo huwezi kumkuta ana pressure ya kuuplift ukuu wa mwanaume aliyoko naye, ila ana pressure ya kutaka kuolewa. Kwa hiyo unajikuta wanaume wengi ambao nimewasikiliza kwenye counseling, wengi walikidhi pressure za wanawake waliokuwa nao. Mwanamke ana pressure kwa anaona huyu nitampoteza, kuliko nisimpoteze ni heri nimuoe. Kwa wengi walikidhi pressure ambazo wanawake walikuwa wanawapatia. Na wanawake wanapotaka kitu chao kwa mwanaume watatumia jitihada zote kukufanya uone kwamba pale ndio umefika, kwa sababu wao ni viumbe vya hisia, kwa wanakucheza na hisia. Na kwa sababu wewe ukiruhusu ukuu wako kumwagika chini, hautumii tena logic, basi unakuta tayari umeshatekwa. Kwa hiyo mtu anakuja kushtuka baadaye. Ndio hayo mambo sasa unasikia sasa hivi wanaume ni kama maisha yako kinyume na wao, na hakuna mtu wa kuwatetea, kwa sababu hata ukienda kwenye dawati la jinsia, ujinga uliopo ni kwamba anayepewa kipaumbele na kusikilizwa ni mwanamke, wakati watu wote wanatakiwa kusikiliza. Ndio maana nasema masehemu kama hizi za madawati ya kijinsia walitakiwa wakae watu professional wanaojua psychology ya mwanadamu, mwanamke na mwanaume, ili unapokuwa unasikiliza na kutoa maamuzi, huo unaelewa unatoa maamuzi kwa sababu gani. Kwa sababu uieleweke hivyo, wanawake ni wabinafsi kihisia, wanataka kuwao ndio wafanywe wajisikie vizuri, hususan generation hii. Nimeshaeleza generation ya zamani jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwenye haya maisha ambayo tuko nayo, wanaume wasipofanya jitihada ya kupona kihisia na kuacha ushujaa wa kutaka kujitoa kwa ajili ya watu wengine wajisikie vizuri, wakaanza kuweka jitihada hizo kwa ajili yao wenyewe, wanaume watakuwa huru na watakuwa na utimamu na wataishi kwa hakika kwenye dunia tulionayo. Shida ni kwamba mwanaume yuko radhi ateseke, amwage zege, apate hela ya kumtoa mwanamke auti, apate hela ya kumnywesha mwanamke bia. Kuna bwana mmoja nimewahi kufanya naye kazi siku moja studio, najua akiona video yake atakuwa anaelewa, nikamlipa. Nilipomaliza kumlipa pesa ile yote, alisema hakuwa na hela. Pesa yote alienda kanunulia mpenzi wake pombe, wakanywa na wakula chakula. Pesa yote nikashuhudia ikiishia pale sehemu waliokuwa wanakunywa. Lakini ile pesa ingemtosha jamaa kwenda kufanya biashara yote ndogo, maana ilikuwa hela ni hela ndogo lakini ni nyingi, ni mtaji kabisa wa mtu. Lakini waliinywa usiku ule wote ikaisha, na mwanamke anasema bia haijamtosha. Hadi kabidi jamaa age kisanii, ngoja kuna mahali twende. Kesho yake ananipigia simu, kaka sina kitu. Una kitu na mimi nilikulipa jana malaki ya pesa, lakini umeenda kunywa. Umeona?
Kwa wanaume wengi wamejikuta wakiwa watumwa, wakidhani kwamba vile ndio kuexpress upendo kwa mwanamke, kumbe ni utumwa, unataka kujionyesha wewe ni shujaa. Kwa hiyo wanaume wengi wanataka kujionyesha wao ni mashujaa kwa wanawake, wanawekeza muda mwingi kumfanya mwanamke afurahi bila kujua kwamba mwanamke huyu yeye hana jitihada zozote za kukufanya wewe ufurahi. Kwa huu ni utumwa ambao unasumbua wanaume wengi. Vijana wanapoteza muda wanunue nguo nzuri ili wavutie wanawake, which is not true. Mwanamke sasa, hii wanaume niwape siri, mwanamke havutiwi na mavazi unayovaa. Mwanamke ni kama mnyama. Wanawake wanavutiwa na genetics zako, whether umevaa nguo chafu au umevaa nguo safi. Kwa asili kuna hicho kitu ndani yao. Wanawake kwa asili wana uwezo, mnyama yote wa kike ana uwezo wa kubaini kiumbe dume chenye genetics nzuri ambazo yeye anazifili kuzipokea, hata wewe umevaa masurupwete. Lakini kwa sababu watu hawana uelewa, wanadhani kwamba ukivaa nguo nzuri, ukanunua magari, ukaweka mapete, ukavaa macheni, ndio utafanya wanawake wavutike na wewe. My brother and sisters, kwa asili ile instinct ya genetics iliyoko ndani kwa ndani, mwanamke anaisoma ndani kwa ndani. Kwa lugha nyingine niseme energetically, mnasomana frequency zenu. Kwa mwanamke ana uwezo wa kuhisi genetics zako ni nzuri kwake kuanzisha uzao. Na hapo wengi ni wanatafsiri huo kama upendo, kwa sababu hawajui nini fumbo la mahusiano. Mtu anakuambia nakupenda, nakupenda kwa dhati. Sio unakupenda kwa dhati, ni umefili genetics zangu kwamba zinaweza kuendeleza uzao kupitia wewe. You don't love me, ni uongo. Kwa sababu kama unanipenda kwa dhati, kwa nini kuna wakati tunakosana? Kwa nini kuna wakati hatuelewani? Kwa nini kuna wakati tuna argue? Kwa si kweli kwamba unanipenda kwa dhati. Umefeel my genetics. Sasa wanaume wengi kwa sababu ya ufinyu wa akili wanadhani wanapendwa. Ungekuwa unapendwa, ungekuwa unakaribishwa na MTUNGI wa maji mlangoni, ila haupendwi. Ndio maana saikolojia yako haijulikani, haujulikaniki kwamba wewe unatulizwa na maji ya MTUNGI yaliyozungumzishwa. Muona? Sasa sijui kama mnajua, Lakini shida ni kwamba mnakaribishwa nyumbani na demands. Sasa wanaume wengi wamejidai mashujaa wa kumfanya mwanamke ajisikie vizuri, alafu wao wamesahau kujifanya kujisikia vizuri. Kwa hiyo leo nasema hapa kwamba wanaume mnatakiwa kutoka kwenye utumwa wa mahusiano na ushujaa wa ujinga wa kutaka kumfanya mwanamke ajisikie vizuri, na ushujaa wa ujinga wa kutaka kuonekana kwamba nyie mmejipambanua na maisha. Muanze kurudi ndani yenu, mjifanye wenyewe mjisikie vizuri, na mrudi ndani yenu kujitengeneza, mjishindie vita yenu wenyewe. Usishinde vita ya watazamaji. Shida wanaume wengi wamekuwa watumwa wa mahusiano ya watazamaji na wapenzi wanaoitwa wanawake. Kwa hiyo wanawekeza nguvu nyingi kufurahisha watazamaji, watanionaje? Ninunue gari yangu kali, nijenge nyumba yangu kali. Swali, hii nyumba yako kali ya mwili umeijenga? Swali, hii nyumba yako kali ya akili umeijenga? Nyumba yako kali ya ukuu wako unaochanua umeijenga? Ni kweli ukizeeka sasa hivi tutakuita mzee nani? Mzee wa mpenzi wako uliokuwa unamtoa out, au mzee wa hekima ambaye tunatakiwa kumfata kuvuna madini? Sasa natamka leo, wanaume, mwaka huu 2025, tokeni kwenye utumwa wa kufanya watu wengine wafurahi. Anzeni mikakati ya kujifanya nyie wenyewe mfurahie ukuu wenu, uhai wenu na uwepo wenu. Maana hata mjitoe vipi kuwa mashujaa wa watu wengine, ushujaa wenu hauna thamani wakati hampo. Kwa lazima ujue kubalance ushujaa wako. Kuna wakati unatakiwa uwe shujaa wako mwenyewe, sio ubinafsi, ila ni ubinadamu. Ubinadamu hauanzi kwa kujitoa kwa watu wengine, unaanza kwa kujitoa kujijenga wewe. Na kujitoa kujijenga wewe sio kujidestroy na vilevi au kujidestroy na anasa zinazoweza kukupa magonjwa. Ni kujipenda na kujijali katika ukuu wako, kufurahia uwepo wako duniani, kujipa muda wako wa kuwepo duniani. Shida wanaume wanajidai mashujaa, wanatoa muda kwa kazi ila hawezi kutoa muda kwa ajili yao. Wanatoa muda kwa watoto ila hawezi kutoa muda kwa ajili yao. Wanatoa muda kwa wake ila hawezi kutoa muda kwa ajili yao. Wanatoa muda kwa washikaji ila hawezi kutoa muda kwa ajili yao.
Wanaume wengi sehemu zote tulivu nilizoenda, wengi utawakuta kama hanywi kilevi, basi yuko na mwanamke, basi yuko busy na simu, lakini hayuko busy na yeye. Ni wanaume wachache sana wanaweza kujitoa kwenda mahali hata porini tu akae afurahie nature, akifurahi kuwepo kwake kwenye uso wa dunia, aende baharini aogelee tu afurahie kuwepo kwake. Aende tu sehemu hata aendeshe baskeli afurahie mazingira na kuwepo kwake. Ni wachache mno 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 mno. Wengi wanafanya vitu kwa show off. Hata wanaoenda gym, nimekuwa gym mara kadhaa, watu wengi wanakuja gym wanaume kwa ajili ya show off, aoneshe watu wengine yamejaa au aoneshe wanawake. Unaona, ule ni utumwa wa mahusiano ambao wanaume wanatakiwa kutoka mwaka huu, kwa sababu mnavyowekeza zaidi kwenye utumwa mnazidi kutoka nje yenu. Kwa hiyo lazima energy yenu itakuwa nje zaidi kuliko kuwa ndani, na ndio maana wanaume wanatumia nguvu nyingi kuachivu vitu ambavyo wangeachivu kwa nguvu kidogo, na wataweza kuachivu vitu ambavyo wanatumia nguvu nyingi kutumia nguvu kidogo kama wataamua kujitoa, kurudi katika ukuu wao na kurudi katika kujijali wao wenyewe. Kama una akili timamu, akili kichwani mwako, kilichopo